Wewe nani? Kwani unatoka kufanya nini kwangu?
Kwani wewe ni nani? Nimefuata nini? Mimi nimefuata kuiba humu ndani.
Ha! Alafu unanijibu mimi kuiba uogopi?
Mzee, usitake kunichanganya bwana. Fanya maisha yako. Unaniuliza mimi mwizi, wewe uoni?
Alafu wewe mtoto wa mzee Rama
Sasa nisikilize. Shukuru Mungu mimi sio muuaji. Ila laiti mimi ningekuwepo muuaji, mzee, hilo tumbo lako leo ningelifumua fumua. Mimi simwandafii mtu. Ningelifumua fumua hilo tumbo lako. Sasa nisikilize, chukua mizigo yako.
unatupa mzigo.
Nasikiliza nikwambie kitu kimoja. Umeona jambo lilotokea hapa? Nisikie umeenda kumwambia mzee wangu. Utafurahi.
Mani, kuna kucha haraka mtu ukiwa na swaumu, mtu ukifunga kuna kucha kweli haraka haraka. Nani we na? Yaani bado mnajiandaa kwenda kuswali muda huu jamani, muda wote.
Tunakuja baba.
Haya haraka.
Na baba naye kwa kuongea kulalamika tu.
Nalalamika vipi sasa? Inatakiwa mkifunga watoto mwende misikitini. Mswali.
Tulikuwa tunajiandaa kutoka twende masjidi.
Sawa. Ndio mwaka mzima jamani.
Baba na wewe. Mbona tushamaliza kujiandaa? Yaani bado wewe tu.
Haya, kumbe sijajiandaa. Haya sawa. Ehe. Basi tangulieni, mimi nakuja.
Tunatangulia hiyo mboga jikoni vipi?
Acha uloo.
Baba.
Hujaona vya kutaja? Mpaka utaje mboga. Chukua mimaji ongeza iendelee kuiva.
Basi nenda kaongeze maji.
Nini? Ni nyama ya kuku?
Ndio.
Weka maji. Uloo tu.
Sawa.
Kamjazia.
Jaza maji mtangulie.
Na baba.
Mtu nafikiria unani tu. Yaani ufikirie, fikiria neno la Mwenyezi Mungu.
Basi Bahati naifanya haraka, unajua sasa hivi masjidi tunachelewa eh?
Nakuja. Tayari baba, unaweza ukaviangalia.
Tangulieni, mimi nakuja. Sawa.
Haya basi inshallah.
Haya.
Inshallah baadaye.
Nakuja. Yaani nimeona utumbo kama nataka kukatika. Sasa jikoni kuna vipande vya nyama. Naviachaje?
Hivi Bahati. Kwani unamwamini baba?
Msimwamini kwa nini?
Namuona kama hafungi.
Astaghfirullah, usimzanie mtu hivyo. He. Unapata dhambi.
Basi na wewe.
Tena ukiendelea nitamwambia baba na. Kwa nini unamzania mwenzako afungi?
Basi na wewe. Kitu tu cha mara moja unapayuka.
Twende masjidi.
Msubiri kwanza. Nini? Era masjidi umebeba?
Nimesahau.
Ya Rabbi, tushasahau.
Turudi.
Basi twende nyumbani haraka.
Watu wanachukulia masuala ya kushindana njaa eh? Kweli mwezi mgumu, lakini mi utumbo wangu mimi mwepesi, siwezi kuvumilia. Mitoto inanichunga chunga.
Ha! Subhanallah.
Baba. We mzee, nilikuwa najua maneno ya nani ya uongo. Kumbe kweli mlo.
Ha!
Huoni aibu.
Ha! Yaani huyu sasa Bahati. Umemwona baba? Muda wa kufuturu anatandika mkeka kabisa, anaandaa maji na futari juu.
Yeye ndo wa kwanza.
Halafu afungi. Sasa akija mama tuamwambia.
Twamwambia.
Sasa ninamwambia mama yenu ili iweje? Mimi na vidonda vya tumbo, na sio vya tumbo tu, Na vidonda mpaka vya miguu.
Astaghfirullah.
Mnataka nife? Mnataka nife nifurahi kisa njaa ya siku moja? Nimeshaambia mimi mgonjwa. Makocha mengine baba yenu nilionayo sio lazima mjue. Mambo mengine ya kifamilia, kwani kuna mtu kaona?
Unatutia aibu mtaani mzee, hata kama hamna mtu aloona.
Sasa mimi sinaumwa jamani, mnataka nife ili haya? Nitavua nguo.
Radhi ya nini baba, kuwa na kalia nzuri, unakula mbele huku.
Nitavua nguo, nitavua nguo. Kuleni nyinyi. Mnanisema sema tu kuleni nyinyi basi. Nimwambia na vidonda vya tumbo.
Aibu baba, aibu.
Aibu nini? Ni njaa kuna aibu.
Aibu sana bwana.
Astaghfirullah alazim.
Mtoto tukachukua hela sadaka tu, na chelewesha.
Tumwache na Mola wake.
Ah, njoo maliziege basi.
Nashukuru kwa kuitikia wito. Nimefurahi sana. Sikutegemea kama utakuja. Kiukweli. Ila mimi jambo langu moja tu. Yaani moja tu.
Jambo gani Hamisi hilo?
Sitaki tuzunguke sana. Yaani kiukweli nimetokea kukupenda sana.
Subhanallah. Hamisi, hivi uogope hata huu mwezi? Haujui kama tuko kwenye mfungo? Hebu mtoe shetani Hamisi.
Kwani nimefanya vibaya kutambulisha hisia zangu kwako?
Astaghfirullah, astaghfirullah. Hamisi, basi uheshimu hata huu mwezi. Hivi mara ya mwisho kwenda msikitini wewe ni lini? Hebu uheshimu basi hata huu mwezi.
Ila mimi sije na mimi nimekuja na yangu.
Naomba uende msikitini ukaswali, utoe dhambi zako. Katubu dhambi zako. Shetani anakutawala Hamisi. Hebu mwepushe shetani. Kaa naye mbali. Hamisi una pepo.
Kwani nimekuwa tutafanya dhambi?
Hamisi una pepo. Nenda msikitini, uende ukiswali, ile pepo lako litakutoka.
Eh, Mwanaidi! We Mwanaidi! Mimi nakupenda hivyo hivyo lakini ujue. Da.
Dingi vipi?
Yaani nafika wakati unanipa tano baba yako. Kwa hiyo uhuni wako bado umeshindwa kubaki nao huku ulikotoka na uleta nyumbani, si ndio? Sikiliza. Kama umekuwa nenda panga vyumba vinauzwa, vinapangishwa 25,000, 20, 15. Si unajiona umekuwa? Ha! Uhuni wako peleka huko bwana, sio hapa.
Afaza unapenda kunikataa toka kitambo. Mimi naelewa wewe unafagilia leo nao kisa watu wa dini au sio? Au kisa neno mimi unaniona msela sana nini Faza? Eh? Toka zamani unanikataa, mimi nakuangalia Faza ujue. Unapenda maisha hayo au sio? Mimi nishachoka ujue maisha hayo. Dingi, kama umenichoka niambie mimi nijichenge mfanye maisha. Mimi sipendi bwana maisha hayo Faza.
Hebu kelele bwana, sikiliza. Asiyefunzwa na wazazi hufunzwa na utamalizia. Toka.
Mimi sipendi bwana maisha hayo bwana.
Ha! Yaani nafikia litoto linanipa tano. Ameshavuta bange zake, amekula si wanaitaga msabe si pombe zao za kupima zile. Hawe ngoja tuone. Na yote haya mama yao ndo alitaka. Kosa langu mimi kuishi mbali na watoto. Unafikiri kukaza mchezo? Watu oh, kaza. Kaza. Kaza swaumu. Ni kaze. Oh, kaza. Kaza mchezo.
Alafu juisi ilivyokuwa tamu sasa. Muona bwana, watu oh, kaza kaza, wewe uweza, wewe ukuweza. Mwezi mgumu huu.
Baba Juma.
Aha.
Baba Juma kweli haya? Haya, unafanya nini hapa?
Ah, lakini mke wangu, unajua kama mimi na vidonda vya tumbo, na sio tumbo tu, na vidonda mpaka vya kwenye miguu. Kwani kuna mtu kaona?
Wewe hujui kama hii njia?
Lakini mke wangu, njoo na wewe ule kidogo. Piga tu kidogo.
Au usiniharibie somo yangu mimi.
Kidogo tu dadavua na wewe.
Hebu lete. Mzee una haya wewe. Hivi watu wanakuona hapa hivi inakuwaje kwanza?
Ah, bwana.
Wananionaje?
Haina budi unisamee mume wako kwa sababu ni matatizo tu madogo madogo, shetani kuna muda napitia. Nilijikuta nafanya hivyo vitu. Nakula wakati najua kabisa tumefunga. Hata watoto walinifumania nikisosomola misosi. Hata kile kipaja nilidokoa mimi. Yote hiyo ni matatizo ya tumbo. Eti mke wangu, si umenielewa?
Mimi nimekuelewa.
Vipi tena kaka Juma?
Huyo Kajuma vipi?
Mume wangu naomba nikamwangalia mwanangu.
Huyo hizo bangi anazovuta mtaani tayari atakuwa ameshakimbiza na raia huko, ashachukua vitu vya watu.
Zinamkataa.
Nakwambia huyu mtoto nilishamwambia kama akashindwa kufunzwa na sisi, ulimwengu utamfunza.
Ama kweli kanzu imepata mvaaji.
Kanzu tena.
Mwanangu vipi?
Baba, naomba unisamehe.
Ni baba sio dingi tena. Kimekukuta nini?
Ilikuwa hivi.
Amefanya nini? Kafanya nini? Kaiba. Sikilizeni. Huu mwezi ni mwezi wa toba, mwezi wa kutenda mema. Kwa hiyo kijana ameshakosea. Sasa kama ameshakosea, ni kumwombea Mwenyezi Mungu kijana abadilike, nende naye msikitini awe anaswali. Sawa kijana?
Lakini tushamchoka huyu mzee.
Sawa, mmemchoka, lakini huu mwezi wa kutenda mema kwa Mwenyezi Mungu. Sawa eh? Kwa hiyo kama kutenda mema kwa Mwenyezi Mungu, basi huyu kijana naye tumuweke kwenye grupu hilo la kutenda wema kwa Mwenyezi Mungu.
Ustazi, huyu tushamchoka. Yaani leo tuko tunataka tumgeuze daku au futari.
Anaibadi njaa za msikitini.
Basi kwa leo naomba tumsamehe kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Tumsamehe, mimi naenda naye msikitini.
Bahati yako hiyo.
Na uswali kweli. Una bahati.
Hanyanyuka kijana.
Ndio kuning'iniza.
Nyanyuka kijana. Acha wizi.
Ndivyo ilivyokuwa.
Halo, jamani walitaka kumuua. Umeona sasa? Mambo gani haya? Acha habari hizo za kijingajinga, acha. Ungana na dada zako mwende mkaswali msikitini. Mkatoe sadaka. Unakuwa na mambo ya kiuni, unavuta vuta bange. Haya, angalia, bila yule ustazi na ye mwenyewe ulishamwibia, lakini ameonyesha utu na amekuokoa. Jamani, Mungu akupe nini? Mungu akupe nini? Haya, mimi nimekusamehe.
Mashallah.
Kilo safi, mimi nimekusamehe, wewe ni mtoto wangu, utabaki kwa mtoto wangu.
Mama, naomba unisamehe.
Nikusamehe.
Haya, leta mikono.